Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza.
Jamani, wiki ijayo usisahau kuja na hela. Nancy, na bado nakusisitizia wewe.
Wewe unamwambia kila siku yeye kila wakati yeye.
Mimi hela nitakulipia. Yeye ndo mtata anavyojua.
Haya jamani, tuondokeni.
Ijayo tuahidi tutaleta.
Jamani, tumeisha, tutaleta.
Haya.
Hata usijali.
Ndugu yangu,
Niambie ndugu yangu.
mwanangu mimi hapa moyo upo vibaya sana.
Ah, tena.
Ah, wewe mwanangu Yanga imenikela.
Nini shida?
Mimi nakwambia ukweli.
Tunazungumzia Yanga tena rafiki yangu.
Ah, Yanga mwanangu sijui ndio huyo kocha mpya ndio kaja kubananga rafiki yangu.
Hebu kaanza na sare.
Ah, tunaeka sasa mwanangu unategemea ushindi huo tutapata kweli huo ubingwa tutakupata?
Kaanza na sare. Sasa hivi tutadumu pale kileleni kama status ya WhatsApp mwanangu tena.
Ah, na sisi tuombe Mungu labda kesho nani Simba naye atoe sare au afunge.
Unaona? Oho. Kwa prison.
Ah,
Prison. Ndio ngumu mjomba. Ah, yaani sema hamna noma bana.
mwanangu. Ah,
Kesho bana.
yaani mwanangu mimi kinachoniumiza mwanangu hapa nashindwa hata kwenda barabarani rafiki yangu watu jinsi tulivyocheka juzi tunamcheka Sasambi, mechi ya Sambi alichokifanya rafiki yangu.
Ah, leo utakitia sura yako.
Hapo sasa hivi ndo nionekane barabarani.
Na Ally Kamwe alisema tutamchangia Chasambi kwa ajili ya mechi ya juzi. Kwa hiyo watamchangia mashabiki, si watamchangia kweli?
Ah,
Hebu angalia. Kocha alivyokuwa na mambo ya ajabu yule mtu. Kocha mpya hivi anaitwa nani? Kwanza namtoa kajina tena naye. Hivi eti unamtoa Chama, sawa? Sawa. Unaenda pale unamtoa Pacome, unamtoa Mzize, alafu unamuingiza nani? Max. Sasa unajua kabisa Max yule kidogo kwenye kudribu hawezi. Unamtoa Pacome ambaye akawa na uwezo wa ambapo kidogo ana spidi kuliko nani?
Pacome mwenyewe mjinga tu naye kazingua bana. Leo unaona mechi aliyocheza ndo anavyocheza
Amuingiza Msonda. Msonda.
Basi.
Kitu lakini.
Ah, Yanga mimi kanikela.
Anajua lakini mimi tarehe 8 naokota.
Ah, wewe.
Mimi nakwambia tarehe 8.
Si ndio paka okote sasa rafiki yangu.
Kwanza tarehe 25 kwanza lazima atoe saini na Azam. Wana ramba ramba bwana.
Shikamoni.
Marahaba vipi dogo?
Marahaba, vipi?
Fresh kama kawa.
Ha? Kama kawa nini?
Ndugu yangu, haoni kama umri tunatofautiana rafiki yangu.
Kama nini ya kiune hiyo vipi?
Unatafuta maneno ya kiuni rafiki yangu.
Tuachane na hayo, na shida.
Shida.
Yeah.
Kuna mtu namtafuta anaitwa JB.
Mtu anamta JB. Unamjua JB rafiki yangu? Na hapa hapa mtaani?
Ana jina lingine, jina la maarufu ni lipi?
Sijajua ila nalijua hilo la JB.
Au humu mtaani lakini.
Humu humu.
Amekwambia anaishi humo?
Eh.
Yupoje labda?
Yaani nahisi atakuwa huyu.
Ah.
Leo unahisi tena
Kwa hiyo mdogo wangu, yaani wewe umeelekezwa ile JB, yani yukoje labda. Yaani kukupa msaada labda.
Wamesema mrefu mrefu hivi afu ana nywele, afu mweusi.
Nywele. Kuna mtu ambaye hana nywele rafiki yangu kweli?
Yaani nywele ndefu.
Nywele ndefu. JB. Ah, mwanangu mimi najua ni geni bwana. Mimi JB nimjua ni msanii anaigiza yule.
katika mtausi.
Bonge yule bonge bonge, sio yule bonge bonge, nimjua JB.
Yule namjua.
Sawa, mtani kwetu yupo, lakini sasa huyu unayemsemea wewe huyu mtani kwetu hayupo, huyo mtu wa JB.
Ndugu yangu utakuwa umeshakosea njia wewe.
Basi poa.
Sasa tumjui bwana mdogo wangu.
Jaribu mtaa wa pili.
Mtaa wa pili labda kule.
Haya poa.
Mtaa wa pili kule bwana. Sasa tumjue kijana bwana.
Haya.
Hapo.
Oh bwana. Ah, ndio hivyo bwana.
Kidogo naye mchizi kweli.
Ah, tena naye.
Yaani mimi nianze kujitambulisha kwamba ndio mimi sijui mambo yake.
Ndio hapo bwana. Tena naye bwana. Ah. Asa ndugu yangu. Yule kijana anataka nini bwana?
Ndugu yangu tuone hapa mimi nilikuwa nitafakari hilo swala.
Unajua hii ni maajabu hii.
Maana mimi toka nianze ukuaji wangu wote je kuulizwa na vijana wadogo kama hawa rafiki yangu.
Ah.
Kwa Huyo dogo natakiwa tumfuatilie, tujue ni nini anachotaka.
Sio bure.
Wewe atakuwa sio bure.
Alafu kirahisi rahisi, alafu ana hata woga.
Alafu mtoto mdogo sasa.
Shikamoni mabraza.
Yaani mimi watu wanaokuja kwangu moja kwa moja.
Unatafuta mtu anaitwa JB. Mrefu mrefu na nywele.
Huyu mtoto amejiamini nini rafiki yangu?
Alafu hana hata wasiwasi, yaani yuko serious kweli yani. Alafu hana hata wasiwasi wote yule.
Ah, huyu kuna kitu. Kuna kitu rafiki ya Mungu nakwambia. Yaani natakiwa tumtafute.
Huyo bana huyo.
Tumfuatilie, tumfuatilie.
Lazima tumfuatilie. Mtoto mdogo huyu bana, mdogo wetu wa juzi tu, mtoto wa 2000 watu watuchanganya akili zetu bana. Kirahisi rahisi tu anajiaminisha tu. Na ndevu zetu anajiaminisha tu.
Mtoto huyu mtoto ana lake jambo. Lakini ngoja kama ni mbaya tutamuonyesha. Tukomeshe.
Kidogo sana hivi mbona.
Huyu kashaingia cha kike.
Pige tena.
Ah, wewe unajua hakuna mtu anayetoka kwangu salama.
Kwa tu jabini wanatoka salama. Unaona bana? Sawa, lakini sawa, tutamfuatilia tu. Tutamwangalia kwenye nyenzo yetu tutampata tu.
Tutamfuatilia lini? Nataka tumfuatilie sasa hivi.
Sasa hivi.
Ah, deni wewe hatuani na deni. Nataka kabla usiku haujaingia tujue huyu kijana ana shida gani, anatafuta mimi kwa sababu gani, kwa misingi. Ndugu yangu, na tumbo joto. Tumfuate sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sawa, si tuondoke zetu bana. Tuondoke zetu.
Wewe kijana, huyo JB ulikuwa na shida naye nini?
Kwani nyie vipi? Mbona siwaelewi?
Ungeelewa wakati umetoka kutuuliza hapa kuhusu JB.
Kuuliza.
Sema hamjui au niacheni mimi niende.
JB unatafuta wa nini? Unataka wa nini JB?
Sema hamjui.
Wewe hutaki kusema.
Sisemi sasa.
Hutaki kusema shida yao nini?
Kwani nyie mnataka shida ya nini? Si hamumjui? Si hamumjui?
Wewe kijana hujui kama umeingia kwenye mtaa wa watu wa wenyewe au hujui?
Yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni,
Niacheni
Haujui hilo?
yeyote sioni, hata
mimi niende, mimi sijui, sijui.
Ondoka hapo kuondoka.
wa kunifariji.
Hivi wewe ulikozunguka kote hawajakwambia kwamba ule mtaa upitiki kirahisi rahisi?
Nipo matatizoni, baba mama
Sasa mimi napita.
Na mtu anayeingia pale atoke salama.
Kama haupitiki mimi napita.
Wewe unajikuta unakaa mtaa wa Kazamoyo, unakaa Kazamoyo hutaki kusema,
Si haupitiki mimi napita.
Ndugu yangu.
sio?
Nyie mnanionaje kwani? Mnanionaje? Mnanionaje?
Hebu muonyeshe huyo.
Ngoja tumuonyeshe.
Sisemi.
Sema nani kakutuma?
Sisemi.
Wewe. Sema nani kakutuma?
Sisemi. Sisemi. Sijui mimi sisemi.
Mwalimu.
Ndogo, sio mtoto aliyekuja jana yule au mwingine?
Ndo yule yule, si unaona manguo yaliyovaa ndo yale yale tu yana misalaba.
Sasa vipi?
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga hata watoto wadogo.
Twende tumwangalie sasa. Sio yule yule tu jana.
Ndo yule yule.
Sio kabisa mtu. Majaki vipi? Mbona mkono haufiki vipi?
Mkono wangu haufiki.
Haufiki kivipi sasa? Hebu ngoja nijaribu na mimi.
Mwenzangu, mbona umeshindwa?
Aise, mkono mzito.
We, basi tuondoke, tuachie wengine.
Aise, mimi nimeshindwa. Bora tuondoke.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga hata watoto wadogo. Minataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda nanyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza? Basi niambieni, oh, niambieni. Ah, bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki, mateso bila ya chuki.